Kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 3. Kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 3 na kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa 7. Biblia inasema kwenye Isaya 58 mstari wa 3 husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Mstari wa 5 hapo hapo. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Rudi sasa kwenye Zaburi sura ya 19 mstari wa 7. Zaburi 19 mstari wa 7. Biblia inasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Hiyo a inatosha. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Baba mwema, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tuko hapa kwa ajili ya kuliitia jina lako na kutafakari maneno yako. Maana Mungu unapendezwa na kuamka kwetu alfajiri kwa ajili ya kuomba, tunapoanza siku na wewe ukiwa Alfa. Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie Mungu kufafanusha maneno haya kwa Roho yako Mtakatifu asubuhi ya leo, kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Watu wengi wanadhani kwamba kufunga ni kushinda na njaa tu, ni kuitaabisha nafsi. Kumbe sivyo. Kufunga sio kushinda na njaa. Unajua, unapokuwa umekaa muda mrefu bila kula chakula, kinachoumia ni nafsi yako. Sawa sawa. Unapokaa bila kula chakula, kinachoumia ni nafsi, ndiyo ambayo inapata tabu, kwa sababu nafsi ni kitu ambacho kina uhai. Biblia inasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa nafsi yako ni kitu ambacho kina uhai. Kwa hiyo unapofunga, nafsi yako ndiyo ambayo inapata tabu. Kwa hiyo njaa unayoisikia, hamu ya kula ambayo unaipata, shauku ya kunywa maji ambayo unaipata, ile shauku ipo kwenye nafsi yako. Maandiko yanasema nafsi yangu ya kutamani. Kumbe kinachotamani ni nafsi, sio mwili, ni nafsi. Na ndio maana mtu akiweza kuirekebisha nafsi yake kwa kuijaza vitu vya kimungu, mtu huyu sio rahisi kutekwa na shetani. Sio rahisi. Akiweza kuishibisha nafsi yake na kuitafakarisha vitu vya kimungu, sio rahisi kutekwa na nani? Na shetani. Sababu shetani huwa anacheza na nafsi ya mtu ili kuweza kumpata mtu. Kwa hiyo tunapofunga, nafsi ndiyo ambayo inataabika. Sasa Biblia inasema hivi, tulifunga tukataabisha nafsi zetu.
Tulifunga tukataabisha nafsi zetu. Mungu anawasikiliza tu. Wanasema lakini Mungu hakusikia. Mungu anawajibu, anawaambia hivi, mnadhani kufunga ni kutaabisha nafsi? Kufunga sio kutaabisha nafsi. Maana yake ni nini? Kufunga sio kushinda na njaa. Kufunga sio kushinda na njaa. Kwa tafsiri rahisi, unapofunga nafsi yako haitakiwi kutamani chakula. Ugali, wali, mkate, ndizi, haitakiwi kutamani. Hata ukipita ukaona pale chakula, hautakiwi kutamani. Hizo ndio level za utu uzima. Ukiona unafunga alafu bado unakuwa ni mtu wa kutamani chakula. Yaani umefunga alafu ukiona mahali ndizi, yaani unatamani muda ufungulie ufike ule. Manake bado level zako ziko chini. Wakati wa kufunga ndio wakati mzuri wa kuiburudisha nafsi kwa sheria ya Mungu, kwa sheria za Bwana. Hebu turudie tena hiyo Zaburi 19 mstari wa 7. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Unapoingia kufunga, umeifunga nafsi yako kwenye vyakula hivi vinavyoonekana. Unaibadilishia mfumo wa maisha, unaanza kuiburudisha, kuipa raha. Biblia inasema kwa sheria ya Bwana, kwa sheria ya Bwana. Kufunga bila kutafakari sheria za Mungu, maneno ya Mungu, kusoma neno la Mungu, bado haujafunga wewe, bado. Hapo unaitaabisha nafsi yako bure, unajitesa bure. Utafika jioni haujaingiza chochote. Muda wa kufunga ndio muda mzuri wa kuiburudisha nafsi yako kwa neno la Mungu. Nafsi ya mtu huburudishwa kwa maneno ya Mungu, kwa maneno ya Mungu. Biblia inasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Nafsi inaburudika. Kwa hiyo usifunge asubuhi ili usubirie kufungulia jioni. Funga asubuhi ili uiburudishe nafsi yako vilivyo kwa sheria ya Mungu. Mpaka inafika jioni, hata kama ukiambiwa endelea mpaka kesho, hamna shida. Kwa sababu nafsi yako haitamani ugali, haitamani andazi, haitamani nini. Siku nzima nafsi yako inafurahi tu, ina amani, inaburudika, inacheka siku nzima. Tunaelewana vizuri? Ukijiona umefunga alafu imefika saa 6 unaanza kutamani kufungulia, saa 8 unatamani, 12 unatamani, jioni yani ndio kiu ya kufungulia imekuja kwa spidi sana. Maana yake hiyo funga yako ya siku hiyo imekwenda wrong, imekwenda visivyo. Na ndio maana Yesu alimshinda shetani. Shetani alivyokuja kumjaribu kwa msosi, geuza mawe yawe mikate, alimjibuje? Akamwambia mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kwa nini? Nafsi ya mtu huburudishwa kwa neno. Mtu anaweza kawa amefunga, mwili wake umekonda, lakini nafsi yake inaburudika kwa namna ambavyo anaishibisha sheria ya Bwana, sheria ya Bwana, sheria ya Bwana. Wako ambao Wanafunga kwa lengo la kushinda na njaa tu. Sisi sio kama hao. Sawa sawa, eh? Kuna watu ambao wakifunga hautakiwi kwenda kula chakula mbele yao. Yaani akiwa amefunga hautakiwi kula chakula mbele yake. Kwa sababu gani? Utamtia majaribuni atamani kula nini? Chakula. Sasa sisi sio kama hao. Sisi unaweza ukafunga na ukawapikia watu chakula wakala, wewe ukaendelea shughuli zako. Unaweza ukafunga ukawapikia watu chai asubuhi wakanywa, mchana ukawapikia watu ugali wakala, na usiku ukawapikia watu chakula wakala. Na wewe ukaja kufungulia hata asubuhi au kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Tusimame. Muda tunapofunga ndio muda wa mzuri. Sio huo tu, lakini huo ndio muda mzuri zaidi wa kuiburudisha nafsi kwa maneno ya Mungu. Muda tunapofunga. Kwa hiyo kufunga sio kushinda na njaa. Kufunga ni kuiburudisha nafsi kwa chakula cha kimungu. Yesu akawaambia, ninacho chakula ambacho nyinyi hamkijui. Hamkijui nyie. Chakula changu ndio hiki.